Okay, so nafikiri mnaona bodi ya Alikiba the way ambavyo imetengenezeka na nini. So hii bana sio kirahisi rahisi, sio kizembezembe bana. Kuna watu wameumia hapa ili kuweza kupata hii bodi hapa. And of course watu wengi sana wanatamani kutengeneza bodi zao ziwe na muonekano fulani hivi ambao unakuwa unawapendeza wao wenyewe. Sasa sijui dhumuni la Alikiba kuweza kufanya haya mazoezi. Sasa hebu tutembelee page ya huyu gym master wake na tuone mazoezi ambayo amekuwa akiwafanyisha. Mazoezi ni mengi na watu ni wengi kama unavyoweza kuona. Kuna Chuchu Hans na boyfriend wake hapa Ray, na wenyewe pia wamekuwa wakishiriki katika hayo mazoezi ya huyu trainer. Lakini bana, kubwa kuliko ambalo limenifanya mimi niweze kuja hapa na kuzungumza ni juu ya aina ya mazoezi ambayo amekuwa akiwafanyisha. Kuna baadhi ya mazoezi ambayo kwa macho tu ambayo tukiangalia tunaona kabisa kwamba ni kama ya hatari hivi, lakini mwenyewe waga anasema kwamba hayana hatari yoyote na yeye ni amesomea, yeye ni mtaalamu wa hayo mazoezi, kwa hiyo hayana hatari yoyote. Mimi nataka pia we mwenyewe uweze kuyaona hayo mazoezi ambayo amekuwa akiwafanyisha. La kwanza ni hili hapa.
Tatu safi, nne kaza safi, njoo kwangu, tano njoo, sita kaza kama safi, saba unaweza, nane kaza, tisa kaza unaweza, 10 let's go come on, moja unaweza, safi, mbili kaza, tatu safi, nne unaweza, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Thank you.
Okay, so nafikiri mmeona eh? Hayo ni mazoezi ambayo mwenyewe anasema kwamba Chuchu Hans abs killer. Nakumbuka niliwahi kuwapa maelezo ya kwamba ili zoezi unaweza ukamfanyia mtu yeyote yule ambaye hana operation wa aina yoyote ile kwenye tumbo lake, na pia usimpige mtu kabla hujahakikisha kama amekaza tumbo na kubana pumzi yake. Basi kwetu sisi hili ni zoezi la mwisho kati ya mazoezi ya tumbo, reps 150 kila zoezi, umefanya reps 20 mara moja. Kwa hiyo tumefanya mazoezi kadhaa ya tumbo, lakini mwishowe ama mwishoni tumemaliza huku mkazia kumpiga tumbo ili tumbo likaze. Kwa hiyo hapo ni maana yake anatafuta tumbo liondoke. Jamani, jamani, sasa mimi hiko ndo kilio changu. Nimeona watu wamejaribu kucomment hapo na kusema kwamba uoni jamaa kama unawaumiza watu, mbona design kama hayo mazoezi unaweza ukamharibu mtu figo humo ndani. Maana kuna mabandama humo, kuna manini, alafu unampiga mtu kama hivyo, hii inakuwa imekaaje hii? So jamaa akajibu kwamba yeye ni professional na anajua anachokifanya, so hakuna madhara yoyote ambayo yanaweza katokea kutokana na hilo ambalo yeye amelifanya. Alikiba ni moja kati ya watu ambao pia wanatengeneza tumbo kwa namna hiyo hapo.
Nne kaza kama king, njoo geuka huku, tano sikuoni. Hiki kaza tumbo kidogo, kila kitu, let's go. Tena mdogo mdogo, tano, tena kama king, twende sioni. Taratibu taratibu taratibu.
Okay. So Kiba bana hapo mpaka uvumilivu umemshinda, anakwambia unanipiga kwa nguvu sana. So kuna baadhi ya mazoezi jamani, yani yanatisha kiukweli. Japokuwa si wataalamu wa gym, ningependa pia mtueleze katika comment hapo, hivi hii ni sawa kweli kupigana namna hii? Maana tunaona watu wengine wakipigwa waga wanazima, wanakufa kabisa. Lakini mimi bana, ona huyu mpaka anakimbia. Yaani ni kwamba yamemshinda, maji yamemfika shingoni, akaona isiwe tabu. Afadhali hata dada yetu Shishi ameamua kwenda kufanya mazoezi yake mepesi mwenyewe basi. Lakini mimi nafikiri mazoezi mkiwa mnafanya mwe mnafanya kwa ajili ya afya, msitegemee kupungua kwa haraka. Hiko ndio kinawafanya mwingie katika mazoezi ambayo pengine yanakuwa sio mazuri, mkidhani mtapungua haraka. So mimi nikaamua kumtafuta mtaalamu wa afya, mtaalamu wa misuli, ili aweze kutueleza kwa upande wake yeye anaonaje hii issue imekaaje, hii issue hivi imekaa sawa kweli. Sasa hebu tumsikize ili tuweze kujua kama haya anayoyafanya huyu jamaa yako sawa ama la.
Mimi ni mtaalamu wa misuli ama muscle specialist. Ninafanyia kazi zangu hapa Marekani. Kile kitendo cha kugonga misuli ama kupiga misuli wakati wa mazoezi tunakiita kitaalamu ni dumps. Kiukweli dumps ina madhara yake, ina madhara japokuwa wao wataalamu au watu wa matrainer wengi wanasema kwamba ni vizuri kina nini, tumesomea, sawa umesomea, lakini waga waambii watu madhara yake, na ina madhara kabisa. Kitendo kile kina madhara makubwa manne, madhara makubwa manne ambayo Madhara yake ya kwanza ni pain ambayo ni maumivu. Madhara ya pili inaleta soreness. Soreness ni kama vidonda vya misuli. Madhara ya tatu ni swelling ambayo ni kuvimba kwa misuli ama uvimbe wa misuli, na madhara ya nne ni muscle spasm ambayo ni kukaza ama kukomaa, kule kukaza kwa misuli, mkazo wa misuli. Ndio madhara manne makubwa ambayo yanaletwa sana na kitendo kile cha kugonga misuli. Hiyo ni madhara manne. Lakini mara nyingi kitendo kile cha kugonga misuli kinatumiwa kwenye misuli mingine, lakini siku hizi ninaona watu wengi ambao ni matrainer wanatumia kwenye tumbo. Hapana. Na sisi kama wataalamu wa misuli tunashauri sana bora utumie nani, muscle gun, zile ambazo zinakuwa ni nzuri, zina vibrate, zinatikisha ile misuli, ndo sawa, kuliko kutumia mkono ama kutumia upanga wa mkono kupiga tumbo. Ile ni kitendo kibaya sana. Unajua tumbo ni sehemu ambayo kuna vitu vingi ndani ambavyo havitaki kugongwa. So unapokuwa unagonga unaleta madhara. Angalia kama kupata nani uvimbe wa misuli. Uvimbe wa misuli ni mbaya sana, ni mbaya kabisa, ama kuleta kile kidonda cha misuli. Misuli inapokuwa na kidonda huwezi ukakiona huko, lakini kwa ndani zile nyama zinakuwa na kidonda na kinakaa muda mrefu, kinaumia sana, na ni kidonda ambacho kinaleta maumivu. Nimepokea wagonjwa wengi sana wayo matatizo, na tunawashauri kila siku waachane na hicho kitendo. Bora watumie zile muscle gun, zinasaidia sana, maana zile zina vibrate, zinatikisha misuli kuliko kugonga gonga. Ile kugonga ule upanga unaleta maumivu na utaendelea kuwaumiza watu wengi. Na ninaposhauri, unapokuwa unafanyiwa vile na
Hopefully mmemsikiliza vizuri sana mtaalamu wa masuala ya misuli hayo, ameelezea madhara ya hii misuli kugongwa namna hiyo, kwa sababu hata ukiangalia tu mwenyewe kwa nje unaona the way anavyoumia, mpaka wengine wanakimbia hili zoezi. Sio simple, sio rahisi. Alafu tukumbuke kwamba kila mmoja ana afya yake. Sasa wewe unakuwa hujampima mtu ana afya gani, alafu unampiga kama hivi, unaweza kukuta kuna vitu huko vinakaribia kuoza, wewe unaenda kuvimalizia kabisa. Kwa mwisho wa picha inakuwa ni mbaya sana. Acheni shortcut, acheni kupenda kuondoa tumbo kwa shortcut. Yaani hakuna kitu ambacho kinakuwa shortcut alafu kinakuwa kizuri. Siku zote shortcut inakuwa ni mbaya. So make sure unafuata taratibu nzuri, unapata ushauri wa kitaalamu wa kidaktari kabla hujafanya kitu chochote ambacho unahisi kabisa kinaweza kikahatarisha afya yako. Huyu trainer sidhani kama yeye amejifunza masuala ya ndani ya mwili. Yeye alichojifunza inamaanisha masuala yale ya kiafya, yale ya kikemia, sijui kama amejifunza, ila ninachojua yeye anakuwa amejifunza tu namna ya kutengeneza body, kutengeneza misuli na nini hivyo, lakini madhara sidhani kama anakuwa amejifunza. So make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.